Kufanikisha sikukuu hii ni kwa ajili pia walimu walihusika sana kwa michango yao, kwa maombi yao. Hivyo wazazi, niombe kwamba wakati mwingine tutakapokuwa na jambo letu, mtutie moyo, mtuunge mkono pale tunapohitaji msaada wenu. Bwana Yesu awabariki sana. Naomba chombo kwa ajili ya sadaka yetu. Lakini pia wakati chombo kinakuja, basi nimkaribishe mchungaji wetu wa idara. Karibu mama, kama una neno lolote, karibu sana. Anapokuja mama, basi wazazi tunaomba mtuunge mkono kwa ajili ya sadaka yetu ya shukurani. Karibu mama. Makofi kwa mama yetu na mchungaji wetu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mungu awabariki sana kwa ushirikiano wenu juu ya idara hii ya watoto. Lakini niseme neno moja. Mzazi unakaa hapa, au walimu wana kazi kubwa kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo tuwe na moyo wa kuwatia moyo, hata kwenda kuuliza kwamba jamani kuna uhitaji gani, hata kuwaombea tu basi. Tuwatie moyo, tuwe karibu na walimu hawa. Hii kazi hii ukipewa, utasema nyewe mnawezaje? Unaweza ukakimbia. Ni neno langu hili tu. Mungu awabariki wazazi. Kipindi wanapoanza kipya, ningependa sana wazazi msipite lile jengo, wasalimieni hata watoto, mkisema hai wanafurahi, si ndio watoto wazuri eh? Wanafurahi, wanaona kweli mko pamoja na wao. Mungu awabariki kwa wale wazazi walioshiriki katika kutoa mchango na kufanikisha sikukuu. Barikiwe na Bwana. Lakini kikubwa, mwalimu mkuu, pigeni makofi huyu mama. Hii nafasi hii nikwambia wewe simama kwenye hii nafasi, utasema sitawezi. Yaani utashangaa kwa sababu huyu ndo amebeba, na bila huyu hakuna kinachoenda. Na saa zingine anaweza kabaki peke yake, lakini Mungu amemsimamisha mpaka leo ni Bwana. Walimu mbarikiwe sana. Amina. Mkiwa tu na mtoto mmoja nyumbani ni kazi, lakini mwalimu ana watoto zaidi ya mmoja. Mungu awabariki, nisipoteze. Mbarikiwe, msife moyo.
Jamani wazazi, karibuni kwa ajili ya sadaka, mtuunge mkono. Karibuni walimu, kama mna sadaka, karibuni sana.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku nitaimba.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Haleluya nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya usiku, haleluya, haleluya, haleluya.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Naomba watoto mweke mikono yenu kifuani, tumshukuru Mungu. Asanteni kwa sadaka ya shukurani, mwalimu mkuu pamoja na walimu wote na wazazi mliofanikisha sikukuu ya watoto. Mimi nilikuja kwa bahati nzuri nikaikuta sikukuu ya watoto Jumapili, na leo wametoa sadaka ya shukurani, basi wananiruhusu naondoka kwenda India. Asanteni sana. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya upendo na sadaka hii nzuri ya shukurani watoto wako wamekutolea katika madhabahu hii, kuonyesha moyo wa shukurani kwa vipawa na kwa fedha ambazo uliwapatia kwa ajili ya kukamilisha zoezi la sikukuu.
Pokea utukufu, pokea sifa na heshima kwa baraka hizi ambazo Mungu umetupatia. Naomba ukaichukue sadaka hii ya shukrani ukaibariki, lakini pia ukabariki walimu, mwalimu wetu kiongozi, kwa moyo huu wa kukumbuka na kuzingatia na kuona inafaa tufanye jambo hili kwenye madhabahu ya Mungu. Baba, ukawajaze thawabu pamoja na mchungaji wa idara na timu yote, usiwaache. Nimewabariki kupitia jina la Yesu. Amen. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tunawashukuru sana sana sana. Naomba niwaruhusu sasa, mnaweza kuelekea madarasani. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Naomba tupige makofi praise team wakati wanashuka hapa. Mungu awabariki praise team, asanteni sana. Nilishawabariki, baraka nyingi mnazo. Bwana awatendee mema. Mwe mnaitika. Bwana wakumbuke. Bwana awaangazie nuru ya uso wake. Awabariki asubuhi, mchana na jioni. Asanteni sana. Naomba mpendwa, Bwana asifiwe. Good afternoon. How are you? Unajisikiaje? Mgeukie jirani yako wa kushoto na kulia, mwambie mchungaji anakusalimu, mshike mkono hivi, msalimu hivi. Nimefurahi sana kukuona nyumbani mwa Mungu. Mama miti mingi, nimefurahi kukuona. Mungu akubariki, asante sana. Asante, nimefurahi kukuona. Mbona msalimiani? Mmeshasalimiana? Mchungaji amekutuma msalimie jirani yako. Haya, tembea, kutana na watu uso kwa uso. Hii ni wakati wa uso kwa uso. Salimia watu uso kwa uso. Salimia watu, salimia watu. Salimia watu. Na mashemasi mtawasaidia watu kule nje kama wapo walitoka kwa shughuli za hapa na pale, mwajulishe tunakaa mezani tule chakula sasa. Amen. Bwana asifiwe. Na washukuru sana kwa kuja ibadani siku ya leo. Asante kwa kufika nyumbani mwa Mungu. Nimefurahi kukuona upo hapa. Mimi na mke wangu ambaye hayupo hapa, mnafahamu yupo India, tunawapenda. Baraza la wazee wa kanisa pamoja na wachungaji wasaidizi tunawapenda. Nafahamu kuna wageni. Na ikiwa hapa Dar es Salaam ni mahali unaishi, wewe mgeni, tunakuomba chagua kanisa la Magomeni kuwa kanisa lako la kuabudu. Sema amina. Asanteni sana kwa kuwepo. Nimekuwepo hapa kwa wiki 3, lakini natumia nafasi hii, mzee kiongozi naye ataongea kwa nafasi yake, kuaga kwamba siku ya Jumanne nitakuwa naenda India kwa ajili ya kukamilisha usimamizi wa matibabu wa rafiki yetu na ndugu yetu na mdogo wetu na mtoto wetu. Wengine kwenu yule ni mjukuu Yehoshafati. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Mungu kwamba Mungu ametuhurumia, Mungu ametufanyia wema, Mungu ameturehemu, Mungu ametuonyesha upendo, Mungu ametuonyesha fadhili zake, Mungu ameuonyesha mkono wake wa utendaji.
Kwamba huyu mtu anaendelea kuimarika na anaendelea vizuri, na tunamwamini Mungu siku si nyingi tutarudi naye hapa akiwa mzima wa afya. Nilikuwa nawaambia watu fulani, mimi naweza nikawa shahidi wa kuthibitisha kwamba Mungu yupo. Naweza nikawa shahidi wa kuthibitisha kwamba Mungu yupo kwa yale ambayo nimeyashuhudia. Kwa hiyo asanteni sana kanisa, muendelee kuomba na kutuombea. Nishukuru sana mzee kiongozi. Mimi ninaondoka, lakini mwenye kanisa Kristo Yesu yupo, kwa sababu ni kanisa la Yesu hili. Lakini uongozi wa kanisa upo. Tuna mzee kiongozi, Mungu ametubarikia, mwanamama, mwanamke shupavu ambaye Mungu amempa vipawa na karama nyingi. Mungu atubarikie sana kwa sababu tunapewa watu wa baraka kama hawa. Kwa hiyo kuna wakati namshukuru Mungu, nasema kumbe Mungu nilikusikiliza na amekuwa wa baraka mzee kiongozi. Mzee kiongozi kyala kutule kyala kusajege fijo. Wanyakyusa wanasema unafanya kazi vizuri, Mungu akutunze. Wachungaji wasaidizi nawashukuru sana kwa moyo wenu na kwa kazi kubwa ambayo Mungu anawatumia. Mtumikieni Mungu kwa sababu Mungu amewapa nafasi ya utumishi. Mimi nilikuwa mchungaji msaidizi kwa miaka mingi. Nibahatika kuwa mchungaji msaidizi kwa wachungaji wawili tofauti, makanisa mawili tofauti. Nilikuwa mchungaji msaidizi Dodoma, nikawa mchungaji msaidizi Sumbawanga. Kwa hiyo mtumikieni Mungu kwa uhuru bila kuogopa. Mruhusuni Mungu awatumie kwa vipawa na karama na huduma zote ambazo Mungu amewapa. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, sisi tunatafuta sana kumjua Mungu na kulitimiza kusudi lake. Asanteni sana wazee wa kanisa. Bwana awabariki sana. Asanteni kwa kazi nzuri. Nimefurahi kwamba Mungu alinipa nafasi ya kuja na kuonana na nyie tena na kuwakuta mnaendelea vizuri katika Kristo Yesu, na mdumu kufanya hivyo kwa sababu saa tusiyojua Yesu anarudi. Sema amen. Niwashukuru waimbaji wote mlioimba hapa leo nyimbo binafsi. Nimeingia nimemkuta yule pale dada anaimba, tena anaimba vizuri kweli, anatabasamu. Nikamwangalia nikasema huyu mgeni mwenyeji. Baadaye nikasema huyu ni mwenyeji, hawavumi lakini wamo. Asante sana, asante sana, asante sana. Kwaya zote asanteni sana. Kwaya ya Revival mliimba asubuhi, mkaimba wimbo mzuri sana ule wa Goliath, ukanigusa. Kwaya ya Diodoxa la nikajaribiwa, sikuwa tuna hela ya soda. I say, Mungu awabariki. Hii ndio kwaya pekee ambayo imetunga wimbo wa kauli mbiu yetu.
Nilikuwa ofisini siku fulani hivi, nikasikia huo wimbo kanisani, nikashtuka sana, nikasema nani huyu ambaye ameiba kauli mbiu yetu amerekodi? Kwa sababu mlikuwa Diodoxa wameimba kama sio Diodoxa, yani wameimba kama watu fulani si wa wapi, yani kama wanatoka bara fulani hivi, kwenye uwepo fulani hivi wa kiroho. Nikamuuliza secretary, njoo hapa, hao watu gani hao wanaoimba? Akaangalia angalia akaniambia siwajui. Nikasema secretary gani huyu ajui hata nyimbo zinazoimba? Kumbe ndio nyie mmeimba wimbo. Du, Mungu awabariki. Mbona muitiki Diodoxa? Bwana awabariki sana, kwa sababu sisi kauli mbiu yetu ni hii hapa. Tunapopata watu wakaimba hiyo kauli mbiu, unasikiaje kule? Yaani mimi najisikia baraka, si ndio watu wa Mungu? Alafu wimbo wenyewe una upako. Alafu Diodoxa ni washuhudiaji sana, wameshavuna watu wengi. Naona siku hizi wanakwaya wapya kabisa. Si wanashuhudia, wanashawishi, sijajua mnafanyaje, si mnashawishi. Walikuja paka kumshawishi mama mchungaji, mke wangu, ajiunge na Diodoxa. Nikasema mama subiri. Akamwambia mke wangu, wewe ni mama wa wote pale kanisani, usijiunge na kwaya yoyote, wewe ni mama wa wote. Sije kuonekana kwaya nyingine ni bora kuliko nyingine kwa sababu mama mchungaji yupo. Au nyewe mnasemaje? Kweli si kweli? Hayo niyo na hiyo na yenyewe ni hekima. Kwa naomba msije kumshawishi Diodoxa, naomba mumwache mama mchungaji, na kwaya nyingine zote muacheni mama mchungaji, muacheni mama Mputi apumzike, amtumikie Bwana. Amina. Mmenielewa? Labda praise team anaweza kujiunga, lakini hizi kwaya hapana. Na yupo kule India ananisikiliza, kwa hii message sent, namtumia ujumbe kule kule. Si mnanielewa? Hivi kwa mfano mimi hapa mkanikuta eti naimba kwaya ya Divine, mtajisikiaje? Haifai. Sisi ni marefa, mama mchungaji ni refari, si ndio jamani? Yeye anatakiwa kulea, kutia moyo, lakini sisi wengine tufanye hizo kazi na Mungu atatubariki. Kwa nawashukuru sana, Mungu awabariki kwa kazi nzuri na jina la Bwana libarikiwe. Okay. Mengine mzee kiongozi ataongea. Mimi ninaomba niseme maneno machache tu katika fundisho hili ambalo nataka nilifundishe. Nimekuwa na semina hapa kanisani tangu siku ya Jumatano. Naomba niseme hivi, ninatambua wageni wengi wengi wamejiunga na kanisa hili mimi nikiwa sipo. Sawa jamani, eh? Kwa sababu kanisa linakuwa. Wewe ambaye ni mgeni umejiunga na kanisa hili mchungaji akiwa hayupo, hapa ni kwenu. Una haki sawa na wale uliowakuta. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hawaitiki wageni? Una haki sawa na wale uliofanyaje? Hapa ni nyumbani kwa Mungu. Kuwa huru, mtumikie Bwana Yesu. Ukijisikia una wito wa kufanya jambo lolote, mtumikie Bwana kwa moyo, na Bwana hatokupungukia. Nimefundisha somo linalosema kulijua kusudi na kulitimiza. Sasa kwa sababu ni mchana na mimi sasa hivi ninaongea kama betri iliyoisha chaji, mnisikilize kwa umakini. Bwana asifiwe. Mnisikilize kwa nini? Kwa umakini. Sisi tuliookolewa Mungu ana kusudi na sisi. Asubuhi nilisema hivi, mwanadamu anapambana na ni wachache ambao wanaweza kuelewa jambo hili. Wakilielewa wanafanyika kuwa washindi na wanafanyika kuwa baraka. Mungu ana makusudi yake na sisi. Sawa, eh? Mungu ana nini? Ana makusudi yake na sisi. Kila mmoja hapa Mungu ana makusudi yake. Niangalie usoni haraka haraka. Na ndiyo maana alikuokoa. Naomba niwakumbushe kitu. Wokovu sio maamuzi yako. Usidanganyike. Hakuna mtu hapa aliyeamua kuokoka yeye kama yeye. Hapa ndani hayupo. Aliyeamua wewe uokoke uwe mwanafamilia ya Mungu mbinguni ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu sisi tunavutwa na yeye. Bwana Yesu na asifiwe. Unaweza kunitazama usoni. Sisi tunafanyaje? Tunavutwa. Kwa hiyo Mungu aliamua wewe, umenielewa eh? Uwe familia yake. Na ili uwe familia yake, sifa ya mwanafamilia lazima awe amezaliwa. Umenielewa vizuri eh? Unafanyaje? Unazaliwa. Kwa hiyo kwa upendo wa Mungu na kwa huruma zake kupitia Yesu sisi tukazaliwa. Mwambie jirani yako umezaliwa. Tukazaliwa mara ya ngapi? Sisi ndio viumbe pekee duniani vilivyozaliwa mara mbili. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo sisi tuna rekodi ya kutisha sana duniani. Hakuna kiumbe kingine kilichozaliwa mara hii. Mnanielewa mnielewi? Nyinyi mliosoma mnaelewa. Katafuteni kwenye vitabu vyenu vyote vya elimu ya duniani, nileteeni kiumbe kilichozaliwa mara mbili. Mnanielewa eh? Mbona muitiki? Hii ni ajabu na kweli. Yaani mimi na wewe hapo unavyotuona tumezaliwa mara hizi. Sisi ni uzao wa kibinadamu, lakini sisi ni uzao wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Haleluya, mtu wa Mungu. Wewe ni uzao wapi? Wa Mungu. Unaishi duniani kwenye mitaa hii, unajichanganya kwenye shughuli mbalimbali hapa hapa, lakini wewe ni uzao wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ni mtu wa mbinguni japo upo duniani. Wengine wote hawajawahi kuzaliwa mara mbili. Kwa hiyo kwa kuzaliwa mara ya pili tukafanyika kuwa familia ya Mungu. Hakuna mtu anakuwa familia ya Mungu bila kuzaliwa mara ya pili. Hiyo haukuzaliwa mara ya pili kwa kuamua. Mungu alitaka. Sema amina. Ndio maana upo hivi hapa. Sasa kwa nini Mungu alifanya hivyo? Alifanya hivyo kwa sababu ana makusudi na wewe. Huyo jirani yako aliyekaa naye huyo, mwangalie hivi, mwangalie vizuri usoni, usimuone ni wa kawaida kawaida. Mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako. Huyo aliyekaa naye huyo, Mungu ana makusudi naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Nitamani nisikie mtu mmoja anasema amina. Mungu ana makusudi naye huyo. Sasa niangalie hapa. Mtihani tulionao ni huu hapa. Wakati Mungu ana makusudi na wewe, wakati huo huo na wewe kama binadamu una makusudi yako. Huo ni mtihani. Bwana anatusaidia sana. Unanielewa anachokiongea? Yaani wakati huo huo Mungu ana makusudi na wewe, Mungu ana mpango na wewe. Wakati huo huo na wewe kama mwanadamu una makusudi yako. Sasa ningekuwa nakupa mfano haya, wenye mapambo yao mtanivumilia. Nakupa mfano. Sasa huku mkono wa kulia huku ndio kwenye makusudi ya Mungu. Huu mkono wa kushoto ndio kwenye makusudi yako. Mungu atuhurumie. Mara nyingi tumejikuta tukitembelea sana huku. Unanielewa vizuri eh? Kama unaelewa natikisa kichwa namna hii. Mara nyingi tumejikuta tunatembelea wapi? Huku kwenye makusudi yetu. Huku. Kwa sababu huku panatufanya tujione kesho tutakuwa nani huku. Umenielewa vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Huku panatufanya tuwe na tumaini la hapa duniani, huku kwenye makusudi yetu. Mara chache, sio hata tusemeje huku. Yaani huku nabidi niongee nikiwa tupo mbali kabisa, yani hata tusipasogelee kwa kweli. Huku tunyooshe kidole, hebu nisaidie kunyoosha kidole mwenzako, ambie kule kule kule. Kule tunaenda mara chache sana. Bwana na atusaidie sana. Mtu mmoja aseme amina. Muulize jirani yako kwa upole tu, muulize hivi tunakukuta wapi mara nyingi? Mwambie mara nyingi tunakukuta wapi? Kule, kule, kule au huku? Semeni amina watu wa Mungu. Umeongea na jirani yako? Naongea kutokea huku ndani. Angalia hapa. Unaponunua chombo ukakiweka ndani ya nyumba, chombo hakina maamuzi. Chombo hakikwambia mimi sitaki, nasubiri wageni. Wageni wakija ndio unitoe. Mwenye aliyekinunua ndio anaamua kinatumikeje. Bwana Yesu na atusaidie sana. Bwana na atusaidie sana. Sasa huku kwenye makusudi yetu, kwenye mipango yetu, huku kumetufanya tunakuwa mbali sana na Mungu. Na hata ikibahatika tumemsogelea Mungu, haya makusudi yetu yametuchosha. Tupo hoi bintaabani. Na ndio maana kigezo kimojawapo cha ibada, ibada inataka mtu anapokuja ibadani awe ana akili timamu. Mwambie jirani yako, ibada inahitaji akili timamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina kama unaelewa vizuri. Sasa kwa sababu tunapatikana sana kwenye makusudi yetu, yanatumia nguvu nyingi, yanatumia akili nyingi, yanatumia, mnanielewa nachokiongea? Sasa hata tukija kwa Mungu, mara nyingine hata tunapokuwa ibadani akili zetu haziko timamu. Ndio maana unakuta mtu amekaa hapa anawaza maharage, amekaa hapa anawaza marejesho, amekaa hapa anawaza kodi ya nyumba, amekaa hapa anawaza kwenda kudai madeni kesho. Kwanza kuna wengine leo jioni mna appointment. Na wengine bahati mbaya muda ulishapitiliza, wanasema hebu baba angemaliza mapema. Kwa tunakuja nyumbani mwa Mungu hatuko timamu, kwa sababu kuna mambo yetu yanayotukamata, yanayotulemea, yanayotuvuta sana. Lakini nataka nikukumbushe tena mchana wa leo. Sikiliza nikwambie, aliyekupa pumzi, aliyekupa uhai, aliyekupa miaka, aliyekuponya na ajali, aliyekuepusha na mabaya, aliyekufanya ukasoma akili ikakubali, aliyekufanya uwe hai mpaka leo, aliyemleta Yesu hapa duniani akafa kwa ajili yako ukaokoka, huyo ana makusudi na wewe na anatamani aone Makusudi yake yanakuwa kipaumbele chako. Hasemi kwamba uyaache makusudi yako, usahau mipango yako. Hapana, hasemi hivyo, lakini anatamani akuone kwa sababu amekupa uhai, amekupa akili, amekupa afya, amekupa nguvu. Anatamani aone makusudi yake yanakuwa kipaumbele chako, makusudi yake yanakuwa kipaumbele chako. Sema amina wewe. My God, my God, sema amina. Bwana Yesu na asifiwe. Ndio maana kuna mahali Mungu anawauliza watu, mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Tazameni hapa watu wa Mungu, hakuna kitu kinatokea kwenye dunia leo bila wazo. Mnanielewa vizuri? Sema amina. Sema amina bwana. Hivi viti hapa tunakalia watumishi wa Mungu ni wazo hili. Kweli si kweli? Hivi viti mnakalia nyinyi ni wazo. Mwe mnaitika haraka haraka ili na mimi nimalize haraka haraka, ili mzunguko wa injili uende haraka haraka. Sema amina. Amina, amina. Ni wazo. Watu walikaa wakasema ile madhabahu ile sio, ilikuwaga sio ndio ile pale ipo kule. Wakasema likaja wazo, tukaleta hii kutoka China. Sio milioni ngapi nimeshasahau. Ni wazo. Iweje? Wakasema iwe na kompyuta, iwe ina kompyuta pale. Ukiconnect pale vitu vinaitika kule juu. Ni wazo. Hilo li screen hapo mnaliona? Si halikuwepo, lakini ni wazo. Ndio maana Mungu anawauliza taifa la Israeli, anawaangalia tu, amewalinda, amewatunza, amewahifadhi, amewatetea kinyume cha mataifa mbalimbali. Anawaangalia, halafu hawamuwazi Mungu. Akamtuma yule nabii akawauliza, nenda akawauliza wale, hivi mnawaza nini juu ya Bwana? Huyu aliyewapa afya, huyu aliyewapigania, huyu aliyewatunza, huyu aliyewavusha na mabaya, ninyi mnawaza nini? Nitazame hapa usoni. Ndugu zanguni, jamani, mpo? Mnanisikiliza vizuri? Angalia hapa, hakuna kitu kizuri duniani kama uwe na mtu anakuwaza. Hamjanielewa? Waulizeni wanandoa, nitakufafanulia. Unajua ukiwa na mwenzako, mwenzi wako anakuwaza, yani hata akitembea Kariakoo anakuwaza, ni rahisi akaona eleni, si amekuwaza? Sema hizi eleni zitamfaa. Si anakuwaza? Mbona hamuitiki? Nyinyi waga hamuwazwi? Mbona hamuitiki? Unajua unaweza kuwa unahubiria watu kumbe ni waathirika, hawawazwi. Kuna raha kwa sababu angalieni watu wa Mungu, ukiona mtu kakuletea kitu haikutokea tu, ulikuwa kwenye wazo lile, wazo lile likazalisha kitu kwamba how do you see? Peleka hiki. Heshimu sana. Bwana atusaidie sana. Sasa ukiishi na watu ambao hawakuwazi, upo sawa, haupo sawa, ni mbaya. Bwana atusaidie sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa Mungu anatamani makusudi yake yawe kipaumbele chako. Sasa nitazame hapa, nirahisishe injili. Moja, makusudi ya Mungu duniani yapo mawili tu. Sasa nikifanya hivi inakuwa ni kama chama. Yapo mawili tu. Sawa jamani? Maana nyinyi msio mkanitafsiri vibaya au watu wakanipiga picha wakasema mchungaji alikuwa na kampeni. Mawili tu. Nikifanya hivi ni sawa? Mawili tu au vyovyote vile. Yapo mawili tu, mawili tu. Sawa? Mawili. La kwanza, yote haya tunayatoa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20 na mistari yake yote pale. Mungu anasema mimi ndiye Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nchi ya utumwa. Akawaambia msijifanyie nini?
Sanamu ya kitu chochote. Akaanza kutaja cha juu, cha duniani, cha majini, orodha ilikuwa ndefu. Mbele pale akasema mkakisujudu hicho kitu hicho, mkakisujudu. Niliwaambia wenzenu kwenye semina, neno sujudu linatengeneza neno ibada. Mnanielewa vizuri eh? Kwa sababu ibada huwa hatumpi mtu. Hakuna mahali mtu anapewa ibada. Ibada ni ya nani? Ni ya Mungu. Na ndio maana kwenye ibada tu ndio hatutumagi wawakilishi. Uwezo ukasema naomba uende ukaniwakilishe ibadani. No. Ibadani anakuja mtu muhusika. So Mungu anawaambia taifa la Israeli, msiabudu kitu kingine. Sawa? Kwa lengo la kwanza la Mungu kukuumba wewe, la kwanza analotaka ulipe kipaumbele, la kwanza anataka hilo likusumbue, anataka hilo likuchokonoe, anataka hilo likuendeshe, anataka aone hilo lengo lake hilo la kwanza unaliishi. La kwanza, Mungu amekuumba, amekuokoa, umwabudu. Ndio kusudi la Mungu. Itika vizuri, sema amina. La pili, umtumikie. Mawili tu, akasema mkasujudu na kuitumikia. Kwa jambo la pili Mungu anataka tufanyaje? Tumtumikie. Sasa nitazame hapa. Nilisema kwenye kumwabudu Mungu hatuna namna nyingi, ila kwenye utumishi kuna namna mbalimbali za kumtumikia Mungu. Ila inapofika swala la ibada, Mungu ameset standard yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, watu wa Mungu. Mnanielewa vizuri? Na mimi nataka nikupitishe kwenye viwango vyake yeye anavyovitaka kila mtu amwabudu Mungu kwa hivyo viwango alivyoviweka. Kitabu cha Yohana sura ya 4 kinatusaidia kuona hayo. Naomba kama nitapata hiyo slide. Yohana 4 inatusaidia kuona haya. Twende hapa tusome wote kama tunaweza kwa haraka haraka. Si tunaona pale ubaoni? 2 3 twende. Nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Kila mtu amesoma kwa namna yake. Mimi nilichotaka wote tufanyaje? Tusome. Sasa hapo kabla hawajatoa hiyo, inatusaidia, hii inatusaidia hapo kuona lengo la kwanza la Mungu la ibada, anataka tumwabudu kwa namna gani. Angalia hapo, anasema Yesu anamwambia na wanafunzi, nanyi mnaabudu msichokijua. Hiyo ni sentensi inayojitosheleza. Bwana na atusaidie sana. Nikuulize swali. Unaonaje ukawa sehemu fulani unaishi na watu, Na unajichanganya kwenye matukio yao, unajitoa kabisa katikati ya watu. Na hao watu hao wana watu wao, viongozi wao. Unafanya kazi kwa bidii, lakini kila akitokelezea yule mtu mwakilishi wa wale wengine anakuuliza, hivi wewe ni nani? Mwaka wa kwanza upo, kila akija mwaka wa pili, hivi wewe ni nani? Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kila akikutana nawe, hivi eti naomba nikufahamu wewe ni nani? Sasa unaonaje akawa ndio baba mchungaji wa hilo kanisa? Umeshakaa kwenye hilo kanisa mwaka wa pili, mwaka wa tatu, una bidii, upo ibadani, unajitahidi. Alafu kila baba mchungaji akitokelezea, eti wewe ni nani? Ni mgeni hapa, wewe ni nani? Unajitahidi, unasema you see, you know, baba mchungaji, mimi ni A, mimi ni B, mimi ni C. Ngoja ni anaandika na kwenye notebook. Baada ya miezi miwili ukitokelezea hivi, eti wewe mbona sura hii ngeni, wewe ni nani? Tuwe wa kweli. Niambie wewe utajisikiaje? Msijibu tu haraka haraka, nijibu huko na niangalia, utajisikiaje? Kwa nini unijisikie vibaya? Kwa sababu hujulikani. Bwana atusaidie sana. Angalia hapa. Huwa kuna sherehe tunachangaga michango ya harusi, si ndio? Alafu nashangaa wenzako wote wamepewa kadi, alafu hujapewa. Unajisikiaje? Kwani unajisikia vibaya? Unajisikiaje kwenye kamati fulani umefanya kazi kubwa kweli, wakati wa introduction wakatambulishwa wengine wote, alafu hujatambulishwa? Mbona muongei? Si nauma? Nitazame hapa usoni sasa. Mungu anataka hivi. Angalia hapa. Mungu lililo la kwanza la msingi ili ibada yako ilete mguso kwake. Unajua unapokuja kwenye ibada kuna mguso unatengenezwa, unaenda kwa Mungu. Pap, pap, pap. Mungu anasema nani huyo? Kuna mahali Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Unanielewa? Nilifika ungesema amina. Yesu akasema kuna mtu amefanyaje? Amenigusa. Sasa wale waliokuwepo pale wakawa wanajiuliza maswali, hivi naye Yesu, yani moyoni moyoni, hivi Yesu anasemaje mtu amemgusa, mbona tumejaa hapa? Lakini Yesu akaendelea kukazia, kuna mtu amenigusa. Sasa Mungu anatamani sio tu wewe uabudu tu, sio tu uingie kwenye kanisa, lakini kinachopeleka mguso, akaguswa, akabarikiwa na wewe, ni ile hali unamwabudu huku unamjua huyo Mungu. Sema amina. Nisikie mtu anasema amina. Unamwabudu huku unafanyaje? Unamjua huyo Mungu. Sasa nimesema kwenye semina hii, niangalie hapo usoni haraka haraka. Nimesema kwenye hii semina kundi kubwa la waamini wa kizazi chetu, kundi kubwa la hawa waingia kanisani hawa, kundi kubwa sana. Ni kweli wanaingia kanisani, lakini wengi wanaangukia upande wa waamini wale wanaomwabudu Mungu wasiomjua. Kwa sababu mimi nasema kama ungekuwa unamjua Mungu, nasema kama ungekuwa unamjua Mungu wewe, ungekuwa unamjua Mungu wewe, kuna vitu tungeviona ndani yako, kuna mambo yangebadilika. Sema amina. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mwenendo wako ungebadilika, tabia yako, ile hali yako ya ule utu wako wa ndani, kuna vitu vingebadilika. Sema amina kama unanielewa vizuri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikie amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie, wewe unamjua Mungu wewe? Siingie tu kanisani, unamjua? Kuwachunga washirika wanaomjua Mungu ni raha sana, kwa sababu wanajua Mungu wao wanataka nini, wanajua Mungu wao wanataka waishije, wanajua Mungu wao wanataka waenende vipi, wanajua Mungu wao anataka waende mbele zake kwa namna gani. Sema amina wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kamata tena mkono jirani yako, mwambie mjue, mjue sana Mungu, mjue sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu, sema amina. Bwana asifiwe sana. Mimi nasema kwa mzigo ndani. Unajua tunahangaika na vitu ambavyo ungekuwa unamjua Mungu wala usinge babaika, usinge babaika, usinge babaika. Bwana Yesu na asifiwe sana. Wala huyu asingekusumbua, huyu asingekusumbua. Ungekuwa unamjua Mungu wewe, huyu asingekusumbua. Hebu angalia, moyo umehama sasa, umehama sasa, moyo unadundia mgongoni, moyo unadundia mgongoni, eti kwa sababu ya mtu, moyo unadundia mgongoni. Wewe unamjua Mungu, mtu eti mtu anakusababisha moyo unahama. Tunautafuta huku kifuani haupatikani. Unatupa shida. Tukigusa huku mgongoni tunasikia moyo unadundia huku. Wewe unamjua Mungu wewe? Watu wanahamisha mapigo ya moyo na yanadundia mgongoni, unamjua Mungu? Nitazameni usoni hapo. Unamjua Mungu wewe? Mwangalie mwenzako usoni, mwambie unamjua Mungu wewe? Ha. Unamjua Mungu wewe? Unasikizeni watu wa Mungu, watu wanaomjua Mungu kwenye mambo ya Mungu hawahimizwi. Msitake ukiona kanisa ambalo mchungaji ili mambo yaende mpaka aimbe mashairi. Ndugu zangu mnajua, angalieni kauli mbiu 2026 lazima itatimia. Yaani mpaka niwatungie mashairi. Yaani mimi mniache nihubiri injili nianze kutunga mashairi. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie. Unajua, ungekuwa unamjua Mungu, kuna vitu vidogo vidogo visingekusumbua. Mwambie jirani yako, na wewe hilo tu, hilo tu Bwana. Hilo tu. Hilo tu. Ha! Kamuulize Yesu. Unajua tu tunajua Yesu huyu aliwafia watu. Yesu aliponya watu. Acha kwanza kufia watu ni mbali sana huko. Unacheza na mwanadamu wewe. Mwanadamu alishamshinda Mungu. Hata nyinyi hapa ni Mungu tu kawakamata. Mnafimu hivi hivi mngewezekana nyinyi. Yaani usicheze na kiumbe kinaitwa mtu. Yaani mwanadamu, unacheza na mwanadamu. Yesu amefia, ameteseka, amekuja hapa duniani huyo Yesu. Kakuta vipofu, imani yako imekuponya. Naona, naona. Kakuta wenye ukoma, katakasa. Kakuta viziwi, chwa. Nasikia, nasikia. Kakuta vilema na viwete wakatembea. Akasema haitoshi. Akakuta na waliokufa, akafufua watu. Nitazameni hapa, siku ile Yesu anasulubiwa walikuwepo, hata aliowaponya walikuwepo pale. Wamegangamana, asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Yesu anaangalia anasema, aya, huyu na huyu salala. Yaani huyu si nilimpa macho juzi, asulubiwe. Unacheza na mwanadamu. Unaanza kumsomea, unasema mchungaji, mimi haiwezekani, mimi haiwezekani, mimi haiwezekani. Baba mchungaji, hivi unajua nilipomtoa huyu? Unajua nilipomtoa? Unajua ulipomtoa? Yesu akwambie nini? Yaani Yesu sasa akwambie nini? Kwa sababu Yesu amemtoa mbali huyo mtu kuliko hata wewe. Yesu akwambie nini? Yesu amewatoa watu mbali, alafu akamwambia msizini, alafu Wanaenda wanazini. Wewe unacheza na mtu. Mambo madogo madogo, unamjua Mungu wewe? Mwambie jirani yako acha bwana mambo kama hayo. Wewe unamjua Mungu wewe? Ha? Sasa tunakuona unakuja kanisani kweli, ila ibada haijaisha umechomoka. Kisa kuna watu hutaki kusalimia nao. Yaani wakishasimama hapa mchungaji wa zamu, sasa jamani, shwa. Jamani yule vipi? Ana donge moyoni, kuna watu hataki kuwasalimia. Yaani akiwasalimia anaona kama anawanufaisha, yani wananenepa, yani wanapata kilo zaidi. Kwa hiyo sasa anawapiga off. No, wanaomjua Mungu hawapo hivyo. Mtikise jirani yako, mwambie wanaomjua Mungu hawapo hivyo. Mtikise aelewe, mwambie hawapo hivyo wanaomjua Mungu. Sema amina. Sema amina. Unajua wanaomjua Mungu ni wale wanaopigwa shavu la kushoto wakageuza na la kulia. Umeelewa vizuri? Alafu haruta continue. Wanamjua Mungu hao. Bwana na atusaidie sana. Sema amina. Kwani wewe ndio wa kwanza kusema? Mimi waga nawaambieni, ninawapeni zile stories za kweli, sio za kutunga. Achana, yani watu hawa ni watu tu. Sisi tupo Sumbawanga miaka ile, watu wanang'ang'ania corona imetokea, hatuagi, tunaaga picha. Watu wanakasirika, wanasema haiwezekani. Sisi tumetoka majumbani kwetu, eti wanatunyima kuaga mtu. Tunaaga picha, sisi tumeacha kazi zetu. Kwa nini tuage picha? Mimi najiuliza hawa watu vipi? Familia inasimama jamani, kulingana na hali ya halisi ya hali ya hewa ya sasa hivi, kwa hiyo kiusalama tunaaga picha. Haiwezekani, haiwezekani. Tupeni tumwage, tupeni tumwage. Wanadamu kumbe wana neno la mwisho la marehemu. Yeye ni mtu anapita na anasema alikonda. Yaani ndo anajisikia wao amemalizana na wewe. Watu, kuna watu wana mambo yao. Sembuse wewe unatembea una miguu yote miwili. Mambo mengine haya ukimjua Mungu, sema amina. Sema amina. Sema amina. Wanaomjua Mungu ndio wale ambao wanapigwa mishale, anachomoa, anavunja, anatupa pembeni, safari inaendelea. Sema amina wewe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Watarusha mishale, wewe kazi yako ichomoe mishale, vunja vunja, choma moto, endelea na safari. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wewe kazi yako sio kuambia watu msiniseme jamani, jamani, msiniseme jamani. Kazi yako wewe ni kuwapenda wanaokusema. Sasa tuachie sisi kuseme, wewe tupende, ndio kazi yako. Mambo ya kusemwa tuachie sisi hapa. Tutakunyoosha. Ila wewe kaa kwenye line tupende. We ishi kama mtu anayemjua Mungu. Mwambie jirani yako sasa, we ishi kama mtu anayemjua Mungu. Tukikutwanga la kushoto lete la kulia, ishi kama anayemjua Mungu. Mwambie jirani yako acha utoto. Kuwa mtu mzima. Mnataka niwaimbie pambio? Tukue, tukue ae, tukue, tukue, tukue na kuongezeka ima. Au mnataka niimbe kama Wanyakyusa mpaka niwafanyie na hivi, tukue na kuongezeka? Mnataka mpaka nifanye kama jamani? Hey, ndio mnielewe kwamba sasa mchungaji anaimbisha. Bwana na asifiwe. Sema tena amina. Sema tena amina. Mungu akuwezeshe. Bwana na akujalie. Kigezo cha kwanza Mungu anataka uwe mtu unayemjua. Ukimjua Mungu kuna mambo hayatakusumbua. Kuna watu hawatakusumbua. Ukimjua Mungu kuna viunzi vidogo sana unaruka tu. Wanakuona upo upande wa pili. Halafu nawaambia na mapambio, mbele nina endelea, ninazidi Tembea, maombi uyasikie, e Bwana. Mjue Mungu. Sema amina. Yesu anamwambia yule mwanamke, ninyi mnaabudu msichokijua. Angalia hapa. Yesu alikuwa na maana kubwa kwa sababu Yesu alikuwa anamjua yule mwanamke. Na Yesu alikuwa anajua kabisa huyu angekuwa anamwabudu Mungu anayemjua asingekuwa hivi. Kwa sababu hapa alipo ana waume watano. Wanaomwabudu Mungu anayemjua hawapogi hivi. Tabia zao, maisha yao, mienendo yao imebadilishwa. Sema amina. Punga mkono wako hewani namna hii. Bwana akujalie, Bwana akupe neema, mjue Mungu. Utakuwa baraka. Mimi nawaombea wewe mama uliyeolewa hapa na baba uliyeolewa hapa, saidianeni mwende mbinguni. Kwa sababu sasa hivi dudubaya shetani anawinda ndoa kuliko vile alivyokuwa anawinda miaka ile ya kina Nyerere. Mmenielewa vizuri? Niangalieni, mnanielewa hapo watu wa Mungu? Siku hizi mbinguni ni mbali. Zamani mbinguni kulikuwa karibu. Hivi mnanielewa nyie? Zamani mbinguni kulikuwa ni kama nyumba ya yani mbinguni kulikuwa kama nyuma ya huo ukuta hapo. Siku hizi mbingu zimeongeza kilometa kwa sababu ya aina ya watu tunaoishi nao wanaotuzunguka. Ili ushinde, ili ufaulu, mjue Mungu. Sema amina. Kwa kadri unavyomjua Mungu, uwepo wake unaongezwa, neema inaongezwa, nguvu inaongezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa vizuri? Na anadhihirika kwa ukaribu kwako. Bwana na atusaidie. Niliwaambia wenzetu hapa lile wiki tunajifunza hapa Jumatano juma ngapi, kwamba mtu anayemjua Mungu hatuwezi kuendelea kumuimbia yale mapambio ya stand up sit down. Yaani mimi hapa mkanigeuza hapa, nikaja hapa na ubao na machaki, naanza kuambia A, E, I, O, U. Haya, tuimbe wimbo. Hii ndiyo A, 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 A. Maana walimu ni kazi sana. Hakuna kazi ngumu kama kuwa mwalimu. Mmenielewa? Maana yangu ilikuwa ni kwamba haiwezekani unamjua Mungu mpaka leo unafundishwa zaka. Hivi kweli inawezekana watu wa Mungu? Hem, nitazameni usoni. How comes? Yaani wewe kama unamjua Mungu, hiyo sio ajenda. Haiwezekani unamjua Mungu eti unafundishwa leo kumtolea Mungu sadaka nzuri. Wewe unamjua Mungu kweli? Haiwezekani unamjua Mungu unaambiwa Jumatano saa 10 tuna ibada. Hayo sio matangazo. Hayo ni matangazo ambayo mzee kiongozi na baadhi ya wazee watakiwa wakodi gari waweke kwenye maspika wapite mtaani kule. Jamani, jamani, tuna ibada siku ya Jumatano saa 11 kamili mpaka saa 1. Ni kule nje, sio hapa. Hiyo sio kazi hiyo kwa sisi tunaomjua Mungu. Wangapi mnamjua Mungu? Au nitumie lugha nzuri, wangapi mnatamani kumjua Mungu? Tupungiane mikono hewani namna hii. Bwana na atusaidie. La mwisho ili nikuache uende. Niletee hiyo slide hapo. Angalia jambo la pili. Kwa la kwanza mjue Mungu. La pili anasema kwa maana Baba pale juu anasema lakini saa inakuja nayo saa ipo ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Pointi yangu ya pili ni ile pale wamwabuduo nini halisi. Mungu Mbili, Mungu anataka umwabudu katika halisi. Kwa uhalisi, wamwabudu nini? Halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha ya Kiingereza anasema true worshipers. Yaani Mungu anataka unapokuja ibadani, unanielewa, uje ukiwa mkweli. Sawa jamani, eh? Usiwe na mavitu umeyaficha huko ndani. Unajua kuna mtu mmoja alihama akawa anasafiri akabeba vinyago vya baba yake. Mnamkumbuka yule? Sasa mtu ambaye Mungu anataka amwabudu, anataka yule mtu awe anamwabudu Mungu katika halisi, awe mkweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Awe mkweli kuanzia kule ndani, asiwe na vitu vya kuficha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa watu wa Mungu? Awe mkweli, asiwe na vitu ndani amefanyaje? Ameficha. Kwa lugha nzuri niliwaambia wenzetu kwamba Mungu anataka tunapokuja kumwabudu, Mungu anajali hali yako ya ndani ikoje, kule ndani kuna hali gani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Amina watu wa Mungu. Kwa sababu ipo hivi, mimi mchungaji naishia kuona nje. Kuna mahali Mungu anamwambia nabii akamwambia hivi, nyinyi hamuoni kama mimi ninavyofanyaje, ninavyoona. Sasa mimi mchungaji nikiwatazama hapa naona mmependeza, lakini Mungu anaona kuanzia wapi? Kule ndani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Anaona kuanzia kule nini? Kuanzia kule ndani. Kwa hiyo Mungu anajali sana mtu anayekuja kwenye nyumba ya ibada, anajali sana yule mtu hali yake ya ndani ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni baba, huyu ni mama, ni kijana, ni binti ambaye kule ndani anajua kusamehe, anajua kupenda, anajua kuvumilia watu, anajua kuchukulia watu, hana vinyongo, hana visasi, hana hila, hana wivu. Bwana Yesu na asifiwe sana, kwa sababu anajua ninaenda mbele za Mungu aliye mtakatifu, aliye msafi, kwa lazima niwe safi kule ndani, nisiende na mizigo, nisiende na makorokoro, kwa sababu Mungu ninayemwabudu ni msafi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamata mkono jirani yako, mwambie hali yako ya ndani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Namtaka mtu mmoja aniitikie amina kubwa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na mzidi kutuombea wachungaji. Angalia hapa, ibada maana yake nini? Tafsiri nyingine ya ibada ni kupitisha moyo wako kwenye skana za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo wako unapopitishwa kwenye ile skana, inaanza kugundua mambo yaliyoko kule ndani, inakuonyesha. Unakuta mimi juzi wakati narudi kutoka India, nikaa nimebeba mizigo mingine hata nilikuwa sijui ni ipi, maana ilikuwa sio ya kwangu. Na ndio hapo ni shida sana unapobeba mizigo isiyo ya kwako. Nikashangaa tu nimeitwa pembeni. Unajua nikuja kugundua baada ya kufungua mizigo, nasema vitu vyote hivi vilikuwepo humu. Nikakuta mle ndani kuna mambo, mafuta, sio makorokoro, mavyupa ya nini, nimebebeshwa humo. Sasa mimi nilitoa maelezo ya ule mzigo unaofahamu. Kaambia jamani, mimi natoka India nauguza, humu nimejaza madawa, nina madawa yangu nilikuwa nimeweka mule. Ah, okay. Umekaa miezi gani? 6. Ah, basi nenda bwana. Sikuwa najua kama kuna mafuta mule mengine sio nani anatakiwa apelekewe mtu, nimembebea. Sasa nikaambiwa kaa pembeni. Unapokuja kwenye ibada, Mungu anauskani moyo wako. Pap. Alafu unashangaa Mungu anakuambia Kaa kwanza pale pembeni, nisubiri, nina jambo na wewe. Na hiyo ndio ibada. Na mtuombee sisi wachungaji, Mungu atupe uwezo wa kushikilia skana vizuri. Unatakiwa ukitoka hapa ujione we ni mpagani, ili uende ukamwambie Mungu nitengeneze. Mimi mchungaji wangu aliyelea alikuwa anahubiri ule baba. Yaani akihubiri ile Jumapili, akimaliza ibada nimeshafunga. Yule baba alikuwa akihubiri, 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 Mungu alikuwa anamtumia. Yaani kila akihubiri naona makorokoro, naona makorokoro, naona makorokoro, makorokoro, makorokoro. Akimaliza ibada anasema, mwe, hivi Yesu akirudi mimi naenda kweli? Nilikuwaga na mashaka. Jumatatu naanza mfungo. Jumanne, Jumatano. Na hapo ni mwanafunzi wa sekondari. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Ikifika Jumamosi najiona, sasa good, good. Good. Naingia zangu Jumapili. Nimeuona mkono huyo ni Bwana. Akisimama yule baba, haleluya, anahubiri. Kumbe bado. Kumbe bado jamaa, kumbe bado. Yaani natoka ibadani nimenuna, sina raha. Sitaki mtu anisemeshe. Yaani nimeambiwa kaa pembeni hapo. Kaa pembeni. Bado. Mamangu yupo pale. Sasa sisi si watoto wa kiume nyumbani, mtoto wa kike ni mmoja. Kwa alitufundisha kupika, alitufundisha kupiga deki, alitufundisha kuosha vyombo. Kuna wakati tulikuwa hatumpendi huyu mama. Alikuwa na misimamo sana. Yaani mkiosha vyombo anagusa na vidole hivi. Bado mbona kuna mafuta, rudia. Hii ni vitu ni usubuhi, yaani anarudia. Mbona kina mafuta? Ai. Lakini imetusaidia. Mimi nimekaa India miezi 5 nakorofisha, na katakata vitunguu, na peka nyanya, hoho bila shida. Kwa sababu nilifundishwa. Lakini ukaguzi ulikuwa unafanyika. Kwa hiyo ibada hizi ni ukaguzi wako wa kiroho. Mwambie jirani yako usipotezee hapa. Usituone, unajua ibadani usione wengine wanacheka, mwache acheke. Mwenzako inawezekana faili lake limpiga tiki, la kwako limpiga tiki. Wewe unachekea nini? Muulize jirani yako, wewe unachekea nini? La kwako lipo sawa. Wenzako wanacheka, wamemalizana na Mungu. Naona wewe acha kucheka, malizana na Mungu wewe. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie sana. Nawaambieni ukweli, kwa sababu mtu A anaweza akawa hayuko sawa, mtu B yuko sawa. Umenielewa vizuri? Sasa mtu A amebarikiwa, anafurahi. Wewe usifuate mkumbo. Mbinguni ni kwa wewe peke yako. Wewe unaenda peke yako mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na sisi hatutapanga foleni wote mbinguni, sema ngoja sasa nitafute washirika wa Magomeni wapo wapi. Unafikiri utatuona? Mbingu ni kubwa. Unanielewa vizuri? Kazana. Kwa hiyo Mungu anapendezwa na hali yako ya wapi? Ya ndani. Wewe unataka kujichunguza na wewe mwenyewe jikalishe. Kuna mahali Daudi anasema, hey nafsi yangu, kwa nini kuinama? Anaiuliza nafsi yake. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa kuna mahali unatakiwa ukalishe moyo, ambaye wewe moyo una shida gani moyo? Mbona kama alivyoimba Chidumule, mbona unanikosanisha na watu moyo? Wewe una shida gani wewe moyo wewe? Alafu moyo unaupiga kichula chula, unaupiga push up. Alafu unausomea Mathayo 5 ngapi 8, heri wenye moyo safi. Tulia. Kwa sababu wewe huwezi kufurahia tu moyo si kidogo tayari chuki, si kidogo tayari wivu, si kidogo tayari hasira. Ha! Mungu anaangalia hali ya wapi? Ya ndani. Hali ya wapi? Ya ndani. Kwa hiyo ndio maana anasema Mungu anawatafuta watu kama hao.
Watu wanamwabudu Mungu katika kweli, yani ni wa kweli. Sema amina. Wakisema haleluya Bwana, wanamaanisha haleluya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiwaangalia anaona maisha yao yapo sawa, hawana vitu vya kuficha, hawana vinyago, hawana makunyanzi, hawana hila, hawana mawaa ndani yao, wamenyooka. Kwa wewe unataka ujipeleke mbele za Bwana na umlilie, umwambie Bwana, nimechoka, nitengeneze, nibadilishe, Bwana nifinyange. Maana hata Daudi akasema, Bwana, Bwana niumbie moyo safi. Maana aligundua moyo unampotosha, moyo unamkosesha, moyo unaleta hitilafu. Daudi akasema, Bwana, dawa hapa ni moyo mpya, ni moyo mpya. Na wewe nakuombea, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana nifinyange, Bwana nitengeneze, na itakuwa hivyo kwako. Sema amen. Nataka nikusikie, sema amina. Ukiitika sana namaliza, sema amina. Bwana atuwezeshe mambo haya. Moja, abudu kama mtu anayemjua Mungu. Mbili, kuwa mkweli mbele za Bwana, hali yako ya ndani. La mwisho, ibada inafanyikiaga maeneo matatu. Mungu akinipa neema nitarudi kufundisha kipande cha pili cha utumishi. Ibada inafanyikia maeneo mangapi? Matatu. Niangalie hapa. Angalia hapa mtu wa Mungu. Oh my Lord, my God. Ipo hivi. Mwanadamu ana maeneo makuu mangapi? Matatu. Ana mwili, ana nini? Ana nafsi, ana mwili, ana nafsi na roho, si ndio? Si ndio hivyo watu wa Mungu? Haya ni maeneo makubwa matatu ambayo yanaweza yakatumiwa kufanya ibada. Lakini andiko limesema pale, Mungu anasema Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa wamwabudu katika nini? Roho. Eneo mojawapo ambalo ndilo Mungu analitaka sisi tumfanyie ibada ni hili hapa. Sasa nyinyi wasomi mnaelewa hii ara ni ndogo. Hii kweli ni somo jingine nitakuja kufundisha, ila nashughulika na eneo la kwanza hili la ibada, roho. Kwa hiyo Mungu anataka mimi na wewe tumwabudu katika roho. Sasa uelewe, roho inayosemwa hapo sio Roho Mtakatifu. Roho inayosemwa hapo ni roho yako. Roho yako ndio inatakiwa ifanye nini? Ibada. Tatizo kubwa tulionalo kwenye kizazi hiki cha leo, na ndio maana hata uamsho labda unakawia, ni kwa sababu watu wengi hatufanyi ibada rohoni, tunafanya ibada mwilini. Muulize jirani yako, wewe muulize, kwani wewe unafanyaga ibada wapi? Naomba mnielewe, sizungumzii kwenye hili jengo, nazungumzia eneo la wewe. Kwa sababu wengi tunafanya ibada mwilini, tunavuja jasho. Ni eneo la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sijui mnanielewa vizuri, kwa sababu Mungu amesema pigeni makofi, ni mwilini. Si mnanielewa vizuri? Bwana asifiwe sana. Kwenye Biblia, kwenye Zaburi kuna vigelegele. Umeelewa vizuri? Lakini hicho sio kituo chetu. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia hapa, ningekuwa nachora ungenielewa. Mungu anataka ibada inapoanza kufanyika, inaweza ikaanza, si tuna mwili, tunaanza kuchangamka, tunarukaruka, lakini Mungu anataka iende chwa Inahama kutoka mwilini. Umeelewa vizuri eh? Hata gari si tunabadilishaga gia? Hakuna gari lina gia moja tu. Kwa kadri unavyokanyaga mafuta unaona yenyewe inahama, inaingia gia, inahama. Sasa Mungu anataka tunapofanya ibada, gia ya kwanza yawezekana ikaa kwenye mwili, kwa sababu sisi tuna miili. Unanielewa? Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Kwa anataka tunapofanya ibada ihame cham, inapiga kwenye nafsi pale. Ikipiga kwenye nafsi pale, unasikia mtu haleluya, kwa sababu kule ndo kuna hisia, emotions. Kwa ukiona mtu anaruka kwa mguu mmoja, ujue pale hisia imeguswa, yani imeshatembea mpaka wapi? Kwenye hisia. Mnanielewa vizuri? Sasa changamoto ni lile daraja la tatu. So kuna ibada nyingi zinafanyika, zinaanzia mwilini, zinaishia kwenye hisia. Full stop. Unanielewa vizuri? Mwangalie jirani yako. Anaishiaga wapi? Muulize unafika? Kwa sababu Mungu anataka iende ihame. Gia namba moja nda, ya pili nda, inakolea. Hata gari unaona limeongeza nini? Mwendo hilo, lakini ilisiishia hapo. Sasa likibaki utasema watu wasema jamani huyu vipi? Huyu bado lena. Lakini anataka ingie ile ya tatu nda. Ikishaingia pale, nataka niwaambie hivi, kuna ibada mimi sitahubiri hapa. Mnanielewa? Nitahubiri nafanya kazi gani? Kwa sababu watu watakuwa walishafurika, watu watakuwa wameshajaa. Pepo sisi sio lazima tuzifukuze hapa, zitatoka zenyewe. Yani watu watajaa roho, vipawa vitarudi kanisani na karama zitafanya kazi. Kwa changamoto kubwa, tupo mwilini na kwenye nafsi. Mwilini, nafsi. Mwilini, nafsi. Rohoni. Bwana akusaidie na kuombea kwa jina la Yesu. Hama. Nasema tena hama. Nasema tena hama. Ingia rohoni. Yesu akasema, bali ninyi msalipo ingieni chumba cha ndani. Oh my God. Ndicho hicho nachosema. Ibada huwa zinafanyikia wapi? Chumbani. Sio sebuleni. Kwa kuna watu wanaingiaga kanisani hapa hawajai kuingia chumbani. Na waliowahi kuingia chumbani hata ukimwangalia usoni unamuona huyu alishaga ingia chumbani huyu. Wale ambao wanaishia sebuleni wanaonekana hata kwa macho. Sasa Mungu anataka uingie wapi? Chumbani. Ndani. Weka mkono kifuani. Naomba unaijua hali yako ya ndani. Naomba ujiombee dakika moja mbili wakati tunahitimisha ibada. Mungu anataka jiangalie wewe unamjua Mungu, na kama ungekuwa unamjua Mungu ungekuwa hivyo. La kwanza. La pili, angalia wewe hali yako ya ndani ndio ile Mungu anayoisema. Are you a true worshiper? Wewe ni mkweli mbele za Mungu. Naomba uombe mbele za Mungu. Baba, katika jina lako Yesu, tuponye na utusaidie. Neno hili lisiwe bure. Natamani litupe hatua. Natamani litimize kusudi. Natamani litufinyange na kututengeneza ili tukufananie wewe Kristo Yesu. Naomba Bwana neno hili lisinyamaze, likapige kelele kila dakika ndani ya watu hawa, ili wakufae wewe katika ufalme wako. Magomeni ni kanisa lako na hawa ni watu wako. Na wabariki kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Tupate matangazo kwa ufupi sana, kama tunaweza tukapata summary. Mzee kiongozi, karibu hapa.
Wakati matangazo mzee wa zamu unatoa. Karibu mzee Champonda. Mzee.